Sio wote ambao hufurahia majina wanayopewa pindi tu wanapozaliwa. Kwa wengi huyachukulia majina wasiyoyapenda kama ya kejeli na fedheha. Lauren Karakacha ni mmoja ya waliokuwa wanafunzi katika shule ya msingi ya Carol Academy mjini Nakuru. Ni mwanafunzi aliyefanya mtihani wa darasa la 8 na kuwa kati ya wanafunzi watatu bora katika kaunti ya Nakuru kwa kupata alama 422. Karakacha anasema jina lake ndilo lililompa msukumo wa kutia bidii masomoni.
When I came to school, people thought that it was a cool name. They never teased me or anything. So I stood out among the rest to be a person who owned or had a unique name.
Many people know her Karakacha. We don't call her Rolin. We always call her Karakacha. It's a funny and unfamiliar name. You don't get many people having such a name.
Kulingana na babake mzazi Gilbert Tom Karakacha, asema kwamba yeye na nduguze watatu hutumia jina hilo, akitueleza jina hilo lilikuwa la babu yao wakati wa enzi ya miaka ya ukoloni, kwani alikuwa akifanya kazi ya kusimamia shughuli ya kilimo katika mwaka wa 1935, wakati ambao ukulima ulikuwa umenoa nanga sana katika eneo la Kitale, na hapo ndipo babu yao alipopata jina hilo.
Because when agriculture entered in Kitale, it's agriculture of A, but my father, because they pronounced it in another way with the Luhya type language, they pronounced Karakacha with K.
Jina la Karakacha ina maana tofauti katika jamii nchini Kenya, kama vile kwa jamii ya Wakamba na Wakikuyu.
And I've said the Kikuyu say Karakacha is something that has dropped down and peeled.
Like now in Kamba, we might think it is like a calabash.
Ari na bidii ya Karakacha masomoni imekuwa ikimpa matumaini ya kutimiza ndoto yake ya kuwa daktari wa moyo, ndoto anayopania kuitimiza.
We were watching the release of KCPE. She was, I think, in class 4. Then there's this girl who had led, and I was telling her the mother is a happy mother. And then she told me, "Mom, when I reach class 8, you'll also be happy."
I just want to help people.
Walimu wake pia wanamlimbikizia sifa tele kutokana na ufanisi wake huu, mbali na kumtaja kuwa msichana mtulivu na mwenye hulka njema. Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.